Kwema?
Kwema kabisa.
Heri.
Kheri kabisa.
Leo ni kilele cha wiki ya mwananchi na shughuli hii kwa asilimia kubwa imetawaliwa na mashabiki wa Young Africans. Kwa asilimia kubwa tuseme hivyo.
Ndio wenye shughuli yao tu.
Ndio wenye shughuli yao na mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Mtani umekuja.
Nimekuja kuangalia Kaizer Chiefs, nimekuja kuangalia usajili wa Yanga waliofanya. Yeah.
Mtani umekuja.
Kuangalia Kaizer Chiefs na nimekuja kuangalia Yanga nini wanachokifanya. Yaliyomo yamo ndio hicho kilicho.
Kama yamo,
Tutajuana msimu utakapoanza.
kama hayamo.
Vile vile watajieleza vizuri kwa nini hawajasajili vya kutosha.
Sawa. Mimi nimeongea nao wengi. Maoni yao mchezo unaisha 3-0 wa kirafiki, lakini mchezo huu wa kirafiki 3-0 kwa maoni ya mashabiki wa Young Africans. Mtani, maoni yako?
Unajua mpira siku zote ni mchezo wa makosa. Alafu Kaizer Chiefs sote wadogo. Wenyewe wakuja kwanza wamehitaja Simba. Yaani walipofika tu uwanja ndege wanaulizwa, bwana, nyinyi huku mnakujaje kuja? Sema sisi tunawajua Simba ambao walituchapa huku.
Umesikia kumbe walisema
Kwa walisema. Kwa hiyo sasa wanasema watawapiga tatu. Inawezekana labda mechi washaicheza. Wenzetu wanajua wanaweza kucheza mechi kabla hata hujaingia ndani ya pitch. Kwa hiyo mimi naangalia dakika 90 zitakazokuwepo kama watapata ushindi au la basi, lakini kusema kwamba wanawapiga tatu Kaizer Chiefs sote wadogo unajua ni wakubwa wale. Kwa hiyo lazima ukienda kuwacheza nao ucheze nao kwa tahadhari. Na shughuli zao wenzetu hawa toka wamezianzisha waga wana kitumbua chao kinatiwaga mchanga mara zote yani. Kwa hiyo tutegemee na leo, sijui kama wataondoka na furaha ama wataondoka na huzuni. Tutajua baada ya dakika 90.
ya msimu uliopita ulikuwepo hapo?
Mimi toka mwananchi wameanzisha kwao, manake sisi ndio wenyewe mabingwa wenyewe wa Simba Day. Wenyewe hata ukitaja kwa Kiingereza inaingia ni Simba Day. Lakini sasa mwananchi utahitajaje kwa Kiingereza inakuwa ngumu sana.
Mtaja mwananchi kwa Kiingereza.
Naogopa sijui sije nikabigwa, naogopa sije nikapigwa. Ndio maana nakwambiaje wenye Simba yetu. Yaani ukitaja tu siku yetu ile Simba Day, yaani mzungu mwenyewe anaelewa kabisa huyu kamaanisha nini. Kwa hiyo toka wameanzisha mimi sijawahi kumiss. Zote wanahudhuria na nakuja kuangalia, lakini ya msimu huu naona imepoa sana.
Tuonge kiwana michezo, ki sports. Unaona mwitikio ukoje?
Mwitikio umekuwa ni mdogo tofauti na mwaka jana. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana saizi hapa hapafai, watu wanagombaniana kuingia, maskari washaika watu foleni. Lakini sasa hivi unaona mpaka dakika hii watu wanaingia kwa amani tu.
Kumind, wewe mjomba, umemind. Njoo, njoo, usiondoke, njoo. Unapita umwangalia vibaya, mimi nimekuona.
Yaani nimemind sana huyu jamaa wewe.
Sasa si michezo hiyo.
Mchezo kwani jezi bado hujanunua jezi mpya? Mbona hujanunua jezi mpya bado?
Jezi mpya inavaliwa siku zote, yani kitu kipya kinavaliwa siku ya sikukuu, siku ya sikukuu tarehe 6. Wewe nilete leo nivae jezi mpya, jezi yenye mafuta mafuta.
Hela ana. Wazee washanunua washavaa. Hata mimi nilinunua nishavaa.
Hamna shabiki wa Simba alionunua jezi mpya akaja nayo huku leo. Tunavaa tarehe 6. Jezi
Umeona wapi?
Mimi simuona ndugu yangu. Nimemwona kwenye jamaa mmoja, si umeona huyo?
kaivaa mtaani, nani hiyo kaivaa mtaani hiyo?
Si unaona huyo? Huyu anakuja huyo. Sio jezi mpya.
Wewe tumuite. Wewe mlete.
Hiyo sio jezi mpya hiyo.
Mlete.
Ngoja nimuite.
Unaona anaongea.
Usiondoke mjomba, usiondoke.
Jezi mpya inavaliwa siku ya sikukuu ambayo ni tarehe 6.
Uongo. Umesikia? Jezi ishanunuliwa. Ushanunua jezi. Unaona? Unanunua.
Sasa anapita yule, mimi nakutegemea anapita.
Unavaa. Wewe bro.
Anapita, anapita mjomba, mlete. Mlete. Oh bro, ehe, njoo, njoo. Njoo bana, njoo tusaidie jambo letu hili. Kuna mzozo hapa, njoo. Ewa, ewa.
Huyo ndo mshabiki.
Umeona mafuta mafuta haya?
Umesikia? Ngoja kwanza, huyo ndo mshabiki. Huyo ndo mshabiki ninayemjua mimi.
Sio mimi mpiga kelele.
Huyu mpiga kelele tu.
Huyu mshabiki mimi mpiga kelele.
Unaona? Yaani wote ajifunze kwenye klabu ya Simba.
Sikiliza nikwambie brother, katika maisha kila mtu anakuwa kutoka na formula yake. Mimi nilivyokuwa na wazazi wangu walivyonilelea kwamba nikinunuliwa nguo mpya huwa naivaa siku ya sikukuu. Yaani hayo ndo mazingira hayo nimekulia. Kwa hiyo mimi najua jezi yangu ya Simba naivaa siku ya Simba Day. Huwezi kunivalisha leo. Kwa nini nivae leo wakati siku ambayo ya sherehe yangu sio leo?
Wewe umevaa jezi mpya. Ngoja ngoja tupe maoni yake. Mwanao hapa wa Simba anasema kwamba jezi mpya atavaa siku ya Simba Day tarehe 6, siku ya sikukuu. Wewe umekuja nao jezi mpya kwa siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Na hii shughuli ni ya watani.
Mimi mtoko wangu kwa jezi ya Simba kwa ilivyo siwezi kuivumilia mpaka siku hiyo.
Okay, umesikia?
Yeye mwenzangu ni uvumilivu. Lakini mimi hii jezi imechukua saa 6 ya usiku. Ile saa 1 baada kuiangalia roho yangu ikaruka, ikasema ndio jezi. Saa 6 mimi niko pale Sunderland.
Ukaenda kunyaka ya kwako.
Nikachukua ya kwangu. Na sikuvaa asubuhi, nimevaa usiku huo mpaka nyumbani.
Na asubuhi umeamka nayo.
Kwa hiyo nimeamka naye, mwenzangu ana imani, mimi sina imani ya kusubiria.
Hana jezi.
Sasa ngoja ngoja, taratibu mjomba, taratibu. Bana, hii jezi mpya ya Simba na hii jezi mpya ya Young Africans kwa msimu unaofuata. Wewe nipe maoni yako kwenye hii. Alafu na wewe utanipa maoni yako kwenye hii.
Hawa wenyewe wanajua kwamba jezi msimu huu wamefeli.
Wamefeli.
Kwanza kitambaa kichepesi. Shika kitambaa, hapo shika kitambaa hiki.
Hii hata inampita hii, asivunja bei.
Umeona?
Ngoja nishike na hichi.
Hiki chepesi anajua mwenyewe.
Blaza, kwa mfano labda unatengeneza ngoma, unaweza kuvutia kwa mwenzio nani ha?
Go, unavutia kwako.
Si unavutia kwako?
Hamna.
Lazima.
Ndio unavyokuwa blaza.
Tunasema ukweli, jezi
Kuna kuvutia kwako na kuna fair. Labda kwa sababu ya nini mbele ya waandishi habari. Lakini tukikaa nyewe tunaambiana, bwana msimu bwana jezi imetengeneza.
Fair.
Kwa msimu huu Simba imetengeneza jezi. Hilo lipingiki.
Nakuelewa.
Hawa wenyewe wanajua kama msimu huu Simba ana jezi.
Hamna kitu.
Na shughuli yenyewe imeharibika kwa sababu ya kibegi.
Hamna kitu. Umesikia blaza? Hamna kitu.
Wanakuchangia huko mwenyewe. Sio kama wanakuchangia.
Hamna, sio wako wawili, unaona?
Utoboi hapa.
Mimi hapa natoboa kwa sababu sina jamii leo siku ya kilele chama cha mwananchi, nishaingia na jezi mpya na huyo blaza ashatinga jezi mpya, ashawakilisha. Unaona? Kwamba huyu jamaa mimi namkubali. Ila huyu jamaa huyu mpiga kelele hata jezi hana, hajanunua jezi.
Bana hilo limepita. Wewe ngoja kwanza. Mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya Kaizer, maoni yako moja kwa moja ngapi ngapi?
Mimi nashinda 2-0.
2-2. Unaliona hilo?
2-2 anafunga nani?
Kaizer.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwanza amekuja hapa jiti mwenyewe. Amejua Simba tu. Hasa anaweza kumfunga Kaizer Chiefs.
Hiyo hoja mmeshikilia sana hiyo.
Wewe maluma yule.
Yaani hayo hoja imeshikilia. Hapo hiyo hoja unasikia alikuwa tu mtu wa Simba ile jezi, wakamhoja akaongea maneno kama hayo.
Okay.
Yule ni kiongozi CEO Kaizer Chiefs.
Ni CEO.
Asingate maneno. Ni CEO wa Kaizer Chiefs. Amejua timu unajua cheza nayo unaijua kama mimi sijui.
Sawa.
Naijua Simba kwa sababu ni ukubwa wa Simba. Saba bora Afrika.
Nimekuelewa bana, niwashukuru sana sote wana michezo wajomba. Tunamaliza. Tumalize. Sio sote wana michezo, tuingie ndani tukatizame kabumbu sasa. Tuone vingi.
Asante kwa hilo.
Nakubali. Sema nakubali pulling. Sio kinyonge.
Mimi sina nyonge. Mimi sina uhakika.
Tumalize kaka, tumalize.
Ndio.
Tumalize bana, sawa. Tukazame mchezo sasa. Kila tulianza wote tunamaliza wote.
Sawa, mi nasema kwamba mpira ni dakika 90. Unajua sometimes tunaongea porojo. Mpira unachezwa ndani ya pitch, mpira uchezwe nje ya uwanja. Huyu anasema anashinda 2, huyu anasema anafungwa hivi, lakini mpira ni dakika 90. Kaizer Chiefs wamekuja kama ni sherehe, lakini hawatocheza kama sherehe, watakuja kwa ajili ya kucheza, kwa ajili nao na season zao za mechi ambao wanaenda kucheza. Kwa hiyo kikubwa tu tuangalie itakapofika dakika 90. Alafu kingine pia nilikuwa nataka kuongelea Yanga, kusema kweli msimu huu imepooza. Tuseme tu kweli kwamba imepooza, na sababu kubwa nahisi viingilio.
Kwa maoni yako sasa.
Viingilio vimekuwa vikubwa sana na hii imewakatisha tamaa.
Wenyewe wanasema sawa.
Sasa sawa, angalia mwaka jana sasa
Wewe mtando walalamika wenyewe sawa.
mimi silalamiki, nimekata tiketi na hapa hata kama mtu hana tiketi mwingine nitamkatia, nazo tiketi mbili.
Unayo. Okay.
Leta dusko langu hilo.
Hii 100 hii. Hii muhimu 100.
Inaongezea na ulimuona?
Tunza nauli 600.
Nazo tiketi mbili. Hii ya kwangu, hii hapa hii, kama kuna shabiki wa Yanga ambaye nitapiga naye story tampa.
Akutafute kupitia Mpenja TV hapa.
Yeah.
Sawa bana, hongera sana hiyo.
Dua dua.
Kispoti mwana.
Pamoja.
Sawa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.